Wanapokea hadhi ya kuitwa masista, wanapokea hadhi ya kuitwa wanadhiri wa Mungu, yaani wachumba wake Kristo. Ndilo hasa lengo lililotuleta hapa kushuhudia tukio hilo kubwa. Tumewasikia wakiitika na tukatamani kuwashangilia, tuwashangilie tena. Leo si siku kubwa kwao tu, ni siku kubwa kwa kanisa zima, kwani leo tunamkumbuka Mtakatifu Ambrosi ambaye alikuwa askofu na mwalimu wa kanisa, askofu wa Milano huko Italia. Na huyu ndugu mheshimiwa sana alidhihirika kuwa mchungaji mzuri aliyelitetea kanisa, aliyetetea imani na akafundisha kwa namna iliyoshangaza wengi. Basi tunaposherehekea na kanisa zima kumwenzi Mtakatifu Ambrosi, basi sisi tuna zawadi hiyo ya hawa watawa watakaokuwa watawa wapya, dada zetu 14. Ndugu zangu, ufuasi wa kitawa ni ufuasi kamili wa Yesu Kristo. Kila mbatizwa anaitwa kuwa mfuasi, lakini baadhi ya wabatizwa wanaitwa kuwa wafuasi huku wakiwa wamebeba mizigo mingine au wakiwa wamebeba majukumu mengine yanayowafanya watoe sadaka kubwa zaidi, kwamba wagawanye muda wao kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya majukumu yale mengine. Ufuasi wa kitawa huu ni ufuasi kamili, ambapo mtawa anaitwa kuweka muda wake wote kwa Kristo, asiugawanye kwa majukumu mengine halali, ayatende yote kudhihirisha upendo wake kwa Yesu Kristo. Mahusiano ya mtawa na Bwana Yesu yanapaswa kuzidi mahusiano ya mke na mume waliofunga ndoa yao kanisani na wanaojitahidi kuwa waaminifu katika ndoa yao. Mke na mume waaminifu katika ndoa yao wanategemewa kushikamana, kuambatana, kuwa kitu kimoja katika yote. Sasa mtawa anategemewa kuambatana, kushikamana, kuwa kitu kimoja na mchumba wake ambaye ni Yesu Kristo. Ufuasi wa kitawa ni ufuasi kamili wa Yesu Kristo. Mfuasi yoyote yule ana sifa zake au ana majukumu yake. Jukumu lake la kwanza ni kushika amri za yule anayemfuasa. Ukiwa mfuasi wa chama cha siasa, nategemea utashika itikadi na taratibu za kile chama chako. Ukienda kinyume, watakufukuza, watakufutia wanachama wa kile chama chako. Mfuasi yeyote anategemewa kushika amri au kanuni za yule anayefuata. Hawa wafuasi kamili wa Yesu Kristo wana hiyo sifa kwa sababu ni sifa ya kila mbatizwa kushika amri za Kristo. Hawa wamezidi hapo. Ufuasi haukamiliki tu kwa kushika amri. Wamezidi hapo, wametamani kuwa wakamilifu. Ndio maana tunasema ni ufuasi kamili. Wametamani kuwa wakamilifu, na kwa kuwa ukamilifu wanajua masharti yake. Mmesikia kwenye Injili iliyosomwa kwamba yule kijana tajiri alipouliza nifanye nini nipate uzima wa milele, akaulizwa juu ya amri za Mungu, akasema nimezishika zote. Lakini Yesu akamwambia haitoshi kuwa mfuasi kamili, haitoshi kuwa mkamilifu. Akampa Masharti ya kupata ukamilifu. Injili ya Mathayo sura ya 19 aya 21. Akaambiwa, sasa unataka kuwa mkamilifu, baada ya kuwa umeshika amri, nenda kauze yote ulionayo. Ukimaliza fanya kazi ya kuwagawia maskini. Ukimaliza njoo unifuate. Hayo ndiyo yalikuwa masharti aliyopewa ili awe mkamilifu, ili awashinde wengine ambao wameishia tu kushika amri za Mungu. Nasema zaidi ya kushika amri za Mungu, kauze yote ulionayo, gawia maskini mapato yake, njoo unifuate. Njoo unifuate mimi ambaye sina mahali pa kuweka kichwa changu. Njoo unifuate mimi ambaye niko tayari kufa kwa niaba ya wale ambao ni wakosefu. Niko tayari kubeba adhabu ya wale ambao wamekosa. Njoo nifuate mimi ambaye sina makazi maalum isipokuwa naenda huku na huku nikiwatafuta kondoo wa Mungu wanaohitaji faraja. Anaambiwa njoo unifuate. Na hilo lilimsononesha yule kijana. Aliweza masharti ya kwanza ya ufuasi ya kushika amri, lakini haya ya pili yalimshinda. Lakini ninyi ndugu zetu, wanetu, wapendwa wetu, ninyi inaonekana walezi wenu wamethibitisha ile la kwanza la amri za Mungu, mmejitahidi mmezishika, na pia mko mbele zaidi ya yule tajiri wa Biblia, mko kwenye hatua za mwisho mwisho za kupata kutimiza masharti yale ya pili ya ukamilifu. Nadhiri mtakazofunga hapa zinatueleza sisi kwamba mko kweli kwenye njia ya ukamilifu. Ndugu zetu hao watafunga nadhiri tatu: ufukara, utii na usafi kamili. Nadhiri hizo ni kama tangazo la kiroho kwamba mambo mazuri yanayogusa maisha ya mwanadamu kwa namna ya pekee, yanayomfanya mwanadamu atumie nguvu zake na muda wake kwa ajili ya hayo, ninayaacha ili nguvu zangu na muda wangu niutumie kwa ajili ya Yesu Kristo. Nadhiri ya ufukara inamfanya mtawa huyu atangaze kwamba pamoja na kwamba umaskini unaogopwa, lakini mimi nitaishi hali hiyo ya kimaskini ili heka heka za kutafuta mali zisiwe kikwazo katika ufuasi wangu kwa Yesu Kristo. Si kwamba kuwa na mali ni dhambi, la hasha, ila nafahamu si rahisi pia kuitafuta mali, si rahisi kuitunza mali, hata si rahisi kuitumia kwa uadilifu mali. Na kwa sababu hiyo nikijifunga na mali nitamsahau mchumba huyu anayehitaji muda wangu wote. Nitaridhika na madogo, nitaridhika na ya kawaida, nitaridhika na yote yanayoniwezesha tu kuweza kuishi na kumtumikia mchumba wangu Yesu Kristo. Ndilo linalobebwa na hii nadhiri ya ufukara. Kwa nadhiri yao ya utii, utii unagusa kidogo uhuru wao. Uhuru ni zawadi ya Mungu kwa kiumbe chake mwanadamu. Alimpa utashi, akampa uhuru, akampa nafasi ya kujiamulia. Na wakati mwingine Mungu anaheshimu uhuru wa mtu, lakini yeye anasema, Mungu, zawadi hii ni nzuri, lakini naifungia. Nataka nitii, nikunyenyekee. Utakachonieleza nitatenda. Sitajitanguliza mimi, sitatanguliza vionjo vyangu, sitatanguliza matamanio yangu. Nitafuata miongozo yako, nitafuata mapenzi yako. Huo ndio utii. Na hawa wanajifunga na utii ili sikio lao limwelekee Mungu tu.
Watamsikiaje? Watamsikia kupitia wakubwa wao, watamsikia kupitia viongozi wao, lakini pia hata wanaolingana nao au wadogo kwao, kwa sababu Mungu ana njia zake za kusema nasi. Anaweza kuzungumza na mtu mzima kupitia mtoto mdogo. Wanamwambia Mungu, napenda kutolea uhuru wangu kwako ili nikusikilize wewe, uniongoze katika maisha. Hiyo ni hatua kubwa ya ufuasi kamili. Sadaka yao nyingine inadhihirishwa na nadhiri ya usafi. Bahati mbaya, usafi inalia kama ni kinyume cha uchafu, lakini sio kusudio lake. Usafi tutafsiri kama kutoingia katika mahusiano ya kimwili ambayo yanafanya mtu atoe sadaka ya upendo kwa mtu na badala yake atoe sadaka ya upendo kwa Mungu tu. Wao kwa nadhiri hiyo, ambao kwa maneno ya kawaida ni useja, japo haifanani sana useja, maana yake wanajua Mungu alitaka viumbe vyake wazaliane, waongezeke, waitishe dunia. Lakini pamoja na kuagiza watu wazaliane, aliwaambia muitiishe dunia, manake mkafanye kazi. Majukumu hayo ya kuzaliana yanaenda pamoja na majukumu ya kuzalisha, kujituma, kufanya kazi. Na hivyo ndipo hapo nguvu za mwanadamu